10 years tena akaachia Mkikuyu. It is high time Wakikuyu pia waachie kabila zingine ziongoze hii Kenya. Kikuyu wali develop policy na wakaharibu nguzo za vijana. Saa hii Kenya, as we speak, Kenya is a betting country because of one tribe. Walichukua mali yote wakapeleka huko, wengine tukabaki hatuna nini, hatuna mwelekeo. Mr. Speaker, kuna speaker mwenye ametoka hapa, honorable speaker mwenye ametoka hapa amesema Wajaluo wamesoma na hawana kazi. It is very true. It is very true as we speak. Because kulikuwa na ukulima huku Kikuyuni, walikuwa wanalima kofi, walikuwa wanalima tea, wanachukua loan. Hii loan serikali inaenda ina waive, lakini huko kwetu tulikuwa tunatoa samaki, hatuchukui loan, hakuna mwenye alikuwa na waive. Juu ukienda kwa bank jina lako ikuwe Odhiambo, Onyango, hakuna mwenye anakupatia loan, lakini jina lako ikianza na Kamau, that is why we youth majority, awe Mkale awe Mjaluo, sio Wajaluo peke yao hawana kazi, mpaka hao Wakale Wakamba hawana kazi hapa juu, lakini Wakikuyu wako na investment. So it is high time Kikuyu muachie watu pia waongoze.
One minute, Sandro.
Number two, I want to nini, which nani anaweza ongoza Kenya 2027? 2027 economy is very bad as we speak right now.
Yeah, you are wise.
Economy imerudi chini because of bad policy.
Okanga, order.
Youth sisi wenyewe tunajidanganya. Juu mwanasiasa akikuja na handout tunamwendea. Na huyu mwanasiasa ndiye anaharibu maisha yetu yote. Ruto alikuja na Hustler Nation, Hustler Nation. Kila mtu alifuata Ruto juu alikuwa na pesa na alikuwa anafuata Hustler. Sasa hii Hustler mnaona chenye Hustler imetufanyia.
Number three, stand marching forward.
Sasa kama Kalonzo ako strong enough, of which mi sioni kama Kalonzo anaingia juu Ruto ako huko na Raila.
Number three, kuja.
Kalonzo aongoje 2032 atapata uongozi vizuri.
Ruto kwa kiti 2027. Mimi nataka kuambia namna hii wapendwa wa Kenya, wazalendo, wale ambao hamuna macho ya kuona, basi afadhali hata muhame Kenya muende nchi nyingine, kwa sababu nyinyi ni kama yani mafele kwa Kenya yenu, eh? Kalonzo Musyoka anaweza toa Ruto kwa kiti, na mimi nitasema hiyo nataka niwaambie ndio muelewe, mnanielewa? Hmm? Kalonzo ako na advantage mzuri ya kutoa Ruto kwa kiti kwa sababu Raila Amolo Odinga ambaye tulimpenda, ambaye tulimpigia kura, ameenda ameungana na Ruto, ambapo watu wengine hatujapenda, so kura yetu hajaenda nayo huko.
Swali sahi hapana.
Haya, Ruto, huyu Ruto ambaye mnaona huyu Wakikuyu ambao walimweka kwa kiti, wale Wakikuyu amewasaliti kuondoa Gachagua kwa kiti. So kura za Wakikuyu haziko na Ruto. So hizi kura zote Kalonzo akikuja vizuri, wapendwa, anapita Ruto asubuhi na mapema. Na wacha niwaambie, sisi hatujachukia Raila Amolo Odinga, lakini ujue saa hii ukisapoti Raila Amolo Odinga unasapoti Ruto. Hiyo ndio kitu inatuuma, kwa sababu Raila wako pamoja na Ruto. So kama unasapoti Raila Amolo Odinga, ujue hiyo ni kura ya Ruto, na sisi hatupendi.
Order, order, we my friend, order.
Hata kama hayuko, lakini amebeba watu wake amepeleka huko mpendo.
How many?
Kwani hatuoni? Wewe una macho
Bana, uniangalie.
ama unalala? Na ukiangalia vizuri kabisa, wale ambao walichagua Ruto wakamweka pale ni Wakikuyu, na hao Wakikuyu sasa Ruto naye tena amewageuka.
Nani alikuwa anaangalia huko? Imebaki ngapi?
So sio na haitakuwa rahisi hii kura itakuwa na challenge kubwa sana.
One minute, Ruto.
Haitakuwa rahisi Ruto kupata kura za Wakikuyu, na haitakuwa rahisi Ruto kupata za kura kutoka kwa watu wa Azimio kama sisi. Mbarikiwe.
Ah, number two. You are restricted to time.
Thank you, Mr. Speaker. Ni Franco Jacaranda na
Endelea. Usikate mtu masaa. Order, order, order.
ningependelea kuongelea mambo ya 2027. Ningesema kwamba 2027 hakuna mtu atatoa Ruto.
Na nikiona Kalonzo namwambia Kalonzo unadanganywa. Na ukiendelea hivyo tutakusahau vile wanawake walisahau kamisi. Kalonzo tafadhali usidanganywe. Raila amedanganywa hivyo na Wakikuyu.
Mtu una kura na unasema Ruto aongoze tena.
Order, Nuru. Order bwana. Wewe ongea.
Raila amedanganywa hivyo na Wakikuyu. Na hata ukiangalia saa hii, hii Kenya yetu tuko chini juu ya Wakikuyu.
Kwa hii side bwana. Nuru. Hata time yako karibu kufika bwana.
Wakikuyu wamekuwa wakoloni wa pili. Wametunyanyasa kwa hii nchi na hatutakubali udanganye Kalonzo. Kalonzo ukiamua kudanganywa, shauri yako. Na ukiendelea hivyo tutakusahau hivyo na utaenda hivyo kama umeendanga.
Kama umeongea point.
Sisi tutasimama na Ruto, kama hutaki shauri yako. Mimi nitasimama na Ruto na familia yangu. Na nitaendelea hivyo mpaka 2032. Ruto atakaa hapo mpaka 2032. Kama upendi shauri yako. Na tunaambia Ruto, vijana hawana kazi, tafadhali kama imekuwa ngumu sana, hii kiwanja iko bure hapa. Leta affording housing hapa, ijengwe hapa.
Alafu ongelea wapi?
Wewe ni mjinga.
Tuongelea huko nje.
Wewe una akili pumbavu.
Tuongelea huko nje.
Utaongelelea juu ya mabati wewe?
Wewe, you are protected member, carry on.
Time out. Time out.
Tunaambia Ruto, tunaambia Mr.
Yes.
President, kiwanja iko hapa bure na ni kubwa sana.
Yeah.
Leta kuja ujenge manyumba hapa. Wacha kubomoa manyumba huko.
Wewe saa yako imeisha wewe.
Toka hata hakuna point hapo. Hata video yako acha ni.
And I'm here to give my views according to the agenda zenye zimewekwa kwa table.
Mwenyewe.
So number one, kuanzia which way forward for youths. For youths, what I want to encourage ama to tell our youth, I want to echo what my friend started saying, that we are disunited as youths. When somebody of us is trying to come up with ideas, tunamwenda tunamsubmerge chini ya maji. So which means we cannot survive out of that disunity. Number two, our political parties, as you can see all over, they are a threat.
We mwalimu, order, order.
Yeah, they are like a threat.
Hiyo kelele ndio mnafanya Ruto asiwahi.
Nowadays, political parties, I cannot encourage those political parties zenye zimetangulia huko juu because most of those political parties, they are not meant for youth. They are not supporting the youth. So we are not going to undertake political parties, ama political parties, yes, as per se, as football clubs, yule kule Uingereza. So because we might not, we might be supporting football clubs, Manchester, Arsenal, because we don't have that direct interest to those clubs. Political parties, if we go as those clubs, my friend, we are going to fail.
How many minutes? 1 minute, my friend.
So my fellow youths, yenye tunaenda kufanya going forward, let's embrace our fellow youths wenye wana come up. Like now there is one of us who is now coming up na Inject Party. Yeah, that Inject Party, why can't we give him that benefit of doubt? We support him, tuone mahali anatufikisha. Because we've been having all these leaders na hakuna mahali wanatupeleka, wanatudanganya, wakifika huko mbele wanajinyakulia vitu zao, alafu wanatuacha kwa
10 seconds.
Huyu mtu naonanga point.
mataa. Alafu ya mwisho, DCI walikuwa wanasema wajui hao watu wenye wana abduct watu.
Huyu hata mjamaa hajawahi ongea.
Actually, it's very shameful for those leaders and for those DCI kutuambia wajui mahali watu wanaenda. It is because they don't want to take that blame. Because wanajua wakiagree picture ya Kenya itakuwa mahali pabaya.
Your time is up.
So mimi nawaambia wenzangu tushikaneni mikono na huyo mwenye alikuwa anaenda AU, I wish him well. Though personally I don't support him because he has failed us.
Eti?
Thank you so much.
You wish him.